Naibu wa Rais William Ruto na vinara wenza wa Kenya Kwanza wamepeleka kampeni zao katika eneo la Ukambani, kaunti ya Kitui, ambapo wamemshutumu vikali mpinzani wao mkuu Raila Odinga, huku wakimtaka ajitokeze waziwazi ili wamenyane katika uchaguzi mkuu ujao. Vilevile Ruto ameonekana kumjibu Rais Uhuru Kenyatta kutokana na matamshi yake hiyo jana kuhusiana na atakayemrithi baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua?
Kadri siku zinavyosonga, taswira ya siasa za Kenya inazidi kubadilika, huku viongozi wakifichua rasmi rangi zao halisi tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Si mnajua hakuna mashindano kati yangu na Uhuru Kenyatta. Si mashindano ni kati yangu na Kitendawili ama? So mimi naheshimu rais, amesema yeye anataka kwa sababu ya demokrasia anataka kwenda kuunga mkono bwana Kitendawili. Lakini bwana Kitendawili ajue mashindano si kati yangu na Uhuru Kenyatta.
Katika msafara wake katika eneo la Ukambani, naibu rais Daktari William Ruto amefichua waziwazi na kumwambia mpinzani wake mkuu Raila Odinga ajitokeze waziwazi ili kumenyana naye katika uchaguzi mkuu, huku akimtaka kutojificha katika kivuli cha Rais Uhuru Kenyatta.
Mashindano ni kati yangu na bwana Kitendawili. Na sasa bwana Kitendawili, usiende kusimama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Hapana. Hapana. Wewe toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi.
Vile vile Ruto amezidi kujipigia debe na kusema kuwa yeye na tajiri wake Uhuru Muigai Kenyatta wametimiza mengi ambayo sasa mpinzani wake Raila Odinga anataka kujipigia debe nayo, huku akimwonya kuwa ni wananchi watakaoamua na kumtaka Raila kukubali matokeo ya uchaguzi.
Na bwana Kitendawili si tunamjua, si ni ule wa kung'oa reli na ule wa kutupa mawe na ule wa tibi na tialala na ria, ni ule wa kujiabisha. Si kila mtu akuje na ajenda yake na track record yake, jameni, Wakenya waamue. Ama mimi nikiwa deputy president, sawa sawa. Hapa kwenu barabara tumejenga kutoka kule Kibwezi, ndio hii inafika Bwegani, Migwani, karibu inakuja hapa Mwingi. Ni kweli ama si kweli? Ile ya kutoka Mguuni hapa kwenda mpaka No imejengwa, ni kweli ama si kweli? Lazima tuseme ukweli, si ndio? Ile ya Kamuongo, Kandwiwa mpaka Chuzo iko barabarani, ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa na watu 14,000. Saa hii tumefikisha 75,000. Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu ya Mwingi hapa tumeleta equipment ya milioni 300.
Aidha, wendani wake Ruto alioandamana nao hawakuchelewa kurusha mashushi na makonde kwa upande wa kambi ya Azimio la Umoja, huku wakiwataka wananchi kutupilia mbali uvumi wa wizi wa kura katika uchaguzi ujao mwaka huu.
Kwa hivyo aache kucheza na Mungu, aheshimu Mungu. Na Yesu alikuta mtoza ushuru akachekelewa akienda kula na yeye.
Kwa sababu wananchi wa Kenya wana haki na wanataka kuwa na uwezo wa kuchagua rais wao. Hawatashurutishwa na mtu yeyote kuchagua mtu mwenye hawataki.
Jana nimeona kiongozi wa taifa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiongea kula Sagana akisema kura yake ya urais atapigia ule mzee wa kitendawili, mzee wa kuzimia.
Jambo la mwisho ni kwamba tangu mtu ya kitendawili aingie kwa serikali yetu, uchumi wetu umezorota na umeharibika. Bei ya mafuta ya kupika lita moja ilikuwa 160 kabla ya mambo ya handshake. Wakati huu mafuta ni 360.
Unapeleka watu Ikulu Nairobi, yote yawezekana bila Ruto.
Dennis Munene, Mwale wa Kirk.